Nyakati na majira haya na saa hii na muda huu, e Bwana, kwa damu ya agano jipya katika Kristo Yesu, siku ya leo ambayo ni Bwana siku ya Jumatano, tupate kujifunza neno lako sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na uwezo wa Roho wako, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Jina la Bwana Yesu abarikiwe sana. Unaweza ukakaa taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni muhimu sana somo hili ukaandika. Kama hauna daftari, chukua karatasi uandike. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa mara nyingi sana nasisitiza kuandika, lakini leo nasisitiza tena. Andika. Narudia, andika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Somo ni imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unitege sikio usikie kwa makini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ni imani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Baraka vipi? Somo ni imani. Na zipo imani za aina nyingi, lakini imani yetu katika Kristo Yesu ndio imani bora kuliko imani zingine zozote zile. Kwa sababu Mungu tulionaye ni Mungu katika Kristo, nje hapo ni miungu. Na mara nyingi nakwambia Mungu wetu ni Mungu katika Kristo Yesu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo nje ya Kristo hakuna Mungu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Ebrania, Ebrania 11 mstari wa 6. Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani. Kwa sababu hiyo, kama hakuna imani, Mungu hapendezwi. Imani ya kumwamini Mungu kwa kila jambo, kwa kila hali, isipokuwepo hakuna kumpendeza Mungu. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu amwendea Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wao wamtafutao. Kwamba haamini kwamba yeye yupo alafu huwapa. Aamini kwamba yeye yupo alafu huwapa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 9, alipata anaweza akasoma pale. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunaamini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Hebu sema hasa. Hebu sema hasa wa waaminio. Kwa sababu hiyo basi, neno wokovu ni ndani yake ni msaada, ndani yake ni kukomboleka, ndani yake ni wokovu, Mwokozi ni kila kitu. Lakini maandiko yanasema hasa wa waaminio. Sasa basi, twende kwenye kile kipengele kinachosema hasa wa waaminio. Hapo ndio kwenye kazi. Biblia inasema hasa waaminio. Biblia haisemi hasa walokole. Biblia haisemi hasa watu fulani. Biblia inasema hasa waaminio, haisemi walokole. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajua watu wengi sana ilifika mahali wakaibinafsisha Biblia, wakaibinafsisha. Lakini maandiko yanasema hasa wa waaminio. Tafsiri yake ni kila anayeamini katika Mungu atapata wokovu, atasaidika, atakomboleka, atakuwa huru, atapewa anachohitaji. Na Biblia inasema Mungu ni mwokozi wa watu wote, lakini ni mwokozi hasa wa waaminio. Hasa kwenye neno hasa, watu wengi wanafikiri kwamba ni hasa walokole. Umenoti. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hasa basi angalia. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo 14, Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo, tuangalie mfano Mathayo 14. Mathayo 14. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 14 mstari wa 21 mpaka 28, tunamkuta mama mmoja. Huyu mama ni Mkananayo. Biblia inasema hivi, tusome. Mara Mathayo 14:21. Mfika pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kwanza Mathayo 8 kwa huyu akida. Haleluya. Mathayo 8:5. Biblia inasema hivi, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote hata katika Israeli. Nami nawaambieni, sasa sikiliza Yesu anavyosema. Nami nawaambieni, huyu ni Yesu, sio mimi, ni Yesu anasema kupitia Biblia. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Naye Yesu akawaambia, amwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona tangu saa ile. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akida alikuwa si Myahudi, lakini kwa historia ya Biblia alikuwa anawajengea Yahudi wakati mwingine sinagogi. Kwa hiyo alikuwa na Mungu, alikuwa na uhusiano fulani na Mungu wa Wayahudi, lakini mwenyewe alikuwa si Myahudi. Au tuseme alikuwa si Mkristo, lakini alikuwa ana uhusiano fulani na Mungu wa Wakristo. Yesu asifiwe. Alikuwa na uhusiano fulani, ndio maana alikuwa anatoa sadaka zake kwa kuwajengea masinagogi na kila hiyo namna hiyo. Lakini maandiko yanatuambia mjakazi wake aliumwa, na habari za Yesu alizisikia. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Rumi 10:17, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno. Kwa hiyo lazima huyu akida alisikia habari za Yesu ambaye ni neno la Mungu. Kwa hiyo alisikia na akasikia, ndani yake kujengeka imani, huyu mtu si wa kawaida. Lakini akida anajua, waliokuwa na Yesu hawajui kwamba huyu si wa kawaida. Hiyo ndio tofauti. Unanisikiliza? Walio na Yesu hawajui, lakini akida ambaye yuko nje anajua na anaamini Na anamwamini zaidi kuliko waliomzunguka. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na akamtolea mfano Yesu akasema nitakuja nimponye, lakini akamwambia hustahili kufika chini ya dari yangu. Kwa sababu ukiona hivyo ujue kwamba yule akida aliona huyu ni zaidi, ni mambo yote. Yaani huyu ndio creator, ndio kila kitu. Kwa hiyo neno lake lina uwezo wa kufanya chochote kile. Ndani yake aliamini hivyo, akamwambia ustahili. Sema neno tu na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa angalia majibu ya Yesu. Yesu akawageukia watu akawaambia. Bila shaka aliwageukia waliokuwa wanasema wafuasi wake, wapambe wake wa karibu, na akawaambia kwamba wengi watakuja kutoka mashariki, magharibi, baada ya kusema kwamba sijaona imani kama hii hata katika Yahudi. Yaani maana sijaona imani kama hii hata kwa walokole. Hapo akawaambia watakuja watu kutoka mashariki, kutoka magharibi, wataketi na kula pamoja na Ibrahim na Isaka, lakini wana wa ufalme watatupwa nje. Tofauti yake ni nini? Shida iko wapi? Shida ipo wapi? Tatizo ni watu wameenda na Yesu ikafika mahali hawamwamini kwa kiwango alichoanza nacho. Na maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani. Kwa hiyo huko tunapozidi kwenda na dunia inapozidi kwenda mwisho, watu wanajitenga na imani sawa sawa na kitabu cha Timotheo. Timotheo anasema, Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, jina la Bwana Yesu bariki sana. Timotheo, kwa kitabu cha Timotheo pale 4, maandiko yanasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba siku za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa haya mafundisho ya mashetani yanatoka wapi? Shetani anaweza akamtumia mtu usijue kutoka nje ya kumwamini Kristo, kutoka nje ya kumwamini Yesu. Nilikuta mahali mtu anafundisha anasema, sikatai, kila mtu ana staili yake, lakini anasema nisikilizeni niwaambie, wewe kama unataka kuwa, huwezi kuwa meneja na kati ya darasa la 7. Utakuwa sawa sawa na elimu yako. Kazi umeneja, ukitaka kachimbe mitaro au kaendeshe mikokoteni. Lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie. Hatusemi kwamba watu waisome, ndio maana Biblia inasema pia mshike sana elimu. Lakini ikija kwenye masuala ya imani ni kitu kingine tofauti kabisa. Hapa tulishuhudia, hapa alikuja mtu, elimu alikuwa hana, lakini anafanya kazi kwenye ofisi ya rais Uganda na anamiliki benki, ni mkurugenzi, lakini elimu yake alionayo ni sana darasa la 7 huku kwetu. Alafu unasema kana kwamba darasa la 7 haliwezi kwenye masuala ya imani, unachanganya kwamba haiwezekani. Hiyo sio Biblia. Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema siku za mwisho watu watajitenga na imani na kusikiliza kitu kingine. Yaani inafika mahali sasa watu wamemwekea Mungu mipaka. Hapa anaweza, pale hawezi. Na ndio maana unapewa staili mpaka ya kuvaa, mpaka staili ya nini, mpaka staili ya nini. Watu hawamwamini tena Yesu, wameingiza vitu vingi taratibu taratibu. Theology imeshika zaidi kuliko elimu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Haleluya. Amen. Sasa angalia basi, huyu mtu imani yake ilikuwa ni kubwa zaidi ya Wayahudi. Alafu maandiko yanatuambia mama Mkananayo kwenye mipaka ile alikutana na Yesu. Na huyu mama alikuwa na shida ya mwanae ni mgonjwa, alikuwa na mapepo. Mama akaomba, Yesu akamkatalia, akamwambia mama, siwezi kuchukua chakula cha nani? Cha watoto nikampa mbwa. Mama akasema hata mbwa hula makombo kwa bwana zao. Yesu akamwambia mama, imani yako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anarudia kwamba hakuna imani kama hii, sijaona imani kama hii hata katika Wayahudi, hata katika Israeli. Imani kubwa zimetoka nje ya Israeli. Alafu Yesu anasema kule kwamba watu watatoka mashariki, magharibi, kaskazini kuketi pamoja na Ibrahim. Tafsiri yake ni nini? Maana ni kwamba maandiko yanatuambia hivi. Kwa nini Yesu anasema wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo? Kwa mujibu wa Biblia, maandiko yanasema wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Hebu sema walio na imani. Hebu sema walio na imani. Hao ndio wana wa Ibrahim. Kwa hiyo wale wote ambao wanaishi kwa kumwamini Mungu katika Kristo Yesu, automatically imani zao zinaunganishwa na Ibrahim. Wanakuwa wana wa Ibrahim kwa njia ya imani. Kwa sababu tunapata kila kitu kwa njia ya imani. Imani ni maisha. Wanakuwa wana wa Mungu kwa imani zao. Alafu Yesu ndio maana anasema, anakuambia kwamba watatoka mashariki ambao hata watu hawajulikani. Anawaambia Wayahudi wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka. Kwa sababu gani? Wanazaliwa kwa jinsi ya imani ndani yao. Ghafla automatic walikuwa ni watu wa mataifa, watu wa nini, watu wa mbalimbali. Ghafla wakamwamini Mungu katika Kristo Yesu. Ndani wanakuwa ni watu wengine, wanakuwa ni uzao wa Ibrahim ambaye ni baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Biblia iko wazi kabisa. Ukienda ukatafuta ukaangalia imani ndani ya wapendwa, imani kuamini Mungu ndani ya wapendwa. Ukisoma Biblia yako vizuri kwenye kitabu cha Yohana 6:64, Yohana 6:64, Yohana 6:64, Biblia inasema hivi: lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini na ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasifuatane naye tena. Kwa sababu hiyo basi, wengi ambao walianza na Yesu leo hii, ambao unaona wako ni wapendwa tangu mwaka mia ngapi mpaka sasa hivi nafikiri ni wapendwa, wengi wao wameshajitenga na imani, hawamfuati tena Yesu, wamerejea nyuma. Biblia inasema jifunzeni kwa waliotangulia, mkiiga mwisho wa mwenendo, si mwanzo wa mwenendo. Mwisho wa mwenendo wa mtu. Ndio maandiko yanasema jifunzeni kwa waliotangulia, igeni mwisho wa mwenendo wake. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi sana kwa wapendwa ni kama Petro kwenye kitabu cha Mathayo 14 na 22 mpaka 31. Biblia inasema kwamba Yesu aliwaambia tuvuke. Yeye akachelewa kidogo. Maandiko yanasema akaja akitembea juu ya maji. Biblia inasema Petro akamwambia Bwana, Ikiwa ni wewe, niamuru nije juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Neno njoo tafsiri yake usiwe na woga. Neno njoo usiwe na wasiwasi. Neno njoo usiwe na hofu. Neno njoo mimi ni kila kitu. Wewe njoo, acha kuangalia bahari, usiangalie utazama, umeshaitwa. Yesu anasema njoo. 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 Yaani anaposema njoo, neno la Mungu la kuambia njoo, neno la kuambia tenda, neno la kuambia fanya. Ghafla unakuta mtu ameinuka kama Petro, ameanza kukanyaga juu ya maji, ametembea hatua ya kwanza, ametembea hatua ya pili, ghafla katikati anaona upepo. Maandiko yanasema akaona upepo, mashaka yakaingia. Biblia inasema akazama. Yesu akamwambia, ewe mwenye imani haba. Wengi sana wanaanzaga vizuri, wanatembea wanaenda, wanakanyaga wanaenda, mwanzo upako usio kwa kawaida, ghafla mashaka yanaingia na wanaangalia kule, wanaangalia huku, wanaangalia huku, ghafla wanazama. Sasa angalia, baada ya kupiga kelele kuomba Yesu msaada, hasemi kama kazama, yupo ndani ya kilindi cha maji, bado anasema natembea juu ya maji, kumbe yuko ndani. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Ameshazama kitambo, yuko ndani ya maji, anasema bado anang'ang'ana tu, na ndivyo anatembea, namfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Yesu kwa sababu Petro alipiga kelele akitaka msaada. Lakini wengi wao, nenda kaangalie, walianza vizuri, walienda vizuri, ghafla katikati hawataki tena rehema, hawataki tena toba, hawataki tena, wao ni wakuu. Yani ukikuta saa zote wanataka kupiga magoti utetemeke kwao. Sheria za ajabu ajabu, yani wanakuwekea mpaka umfikie ni shughuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anasema wazi kabisa pale kwenye kitabu cha Mathayo kwamba watakuja watu kutoka mashariki, kutoka magharibi, ambao hata Wayahudi hawatambui. Ghafla ndani yake watakaa wanakula na kunywa na Ibrahim na Isaka, wao wakitizama. Lakini wale kwa sababu wamejitenga na imani, hawamwamini Mungu. Na Mungu anasema kana kwamba hivi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Tafsiri yake walienda vizuri, wakafika mahali wasiendane naye tena, wakatupwa nje. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Mashaka, wasiwasi. Miaka fulani wakati tunatumika chuo, tumekaa ndani, Bwana akatuambia sasa naanza kuwapeleka chuo. Mwalimu ni Roho Mtakatifu, kaeni magotini. Kwa hiyo tukawa tuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba mfululizo, na tuna mtoto mdogo. Tunafunga na kuomba, hatutoki nje. Baadaye Bwana akatuambia sasa mwambie fulani na fulani wawahudumie chakula wakati wa jioni. Tukaenda tukawaeleza, wakapokea neno kwa furaha, wakasema basi tutafanya kama Bwana alivyosema. Wakaendelea, sisi tumekaa, tumeendelea. Wakaendelea kutuhudumia. Ghafla katikati mashaka yakaingia. Wakati tunaenda, Bwana akasema mkija mkimaliza hapa mkiondoka, msimsahau fulani, huyu mtu anayewahudumia. Kwa sababu pale alikuwa yuko vizuri na amemwamini Mungu na katenda ile neno ambalo Bwana ametupa tuseme. Kwa hiyo akawa anatuhudumia, tunaenda, ghafla akafika mahali akapunguza kasi. Tulikuwa labda tunataka tufungue jioni, haumuoni mtu, unamwona kesho yake. Tukarudi kwa Bwana. Bwana akasema mwambie, tukamwambia. Tukarudi tena kwa Bwana, inakuwaje, inakuwa vipi? Bwana akasema acheni, nitamuinua mwingine. Akamuinua mwingine. Mwingine tumeenda naye, Bwana akasema sasa kile nilikuwa nataka kufanya kule utafanya kwa huku. Kwa sababu Mungu yuko hivi, nisikilize. Utii kamili hufungulia nguvu za Mungu. Na Mungu akikwambia kitu ufanye, anaangalia utii wako mpaka mwisho. Ukiishia katikati, Mungu vile alikuwa anafanya anafuta.
Hakumbuki. Otherwise aje akumbuke tena kwa toba yako, ukitubu, ukilia kwa Bwana kama Hezekia. Lakini sasa wengi wanaenda kwa namna hiyo. Wengi wanaenda kwa Mungu kwa kiburi. Bwana kumbuka, mimi nilikufanyia hivi. Lakini Hezekia alitubu, alilia akatubu. Wengi hawatubu. Wanamwambia Mungu, wanamlazimisha Mungu. Mimi nimefanya hivi, Mungu nimefanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwinua mwingine. Mwingine akaenda, alipofika siku moja njiani, wakati ndo tunakaribia pale, akaambiwa na watu, muoneni huyu kichaa. Aenda kuwapa watu chakula, huko tumekaa tu ndani. Miguu yake ikakosa nguvu, akaona aache. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla ikaingia roho ya kutokumwamini Mungu, wakafikiri kama tunatania. Sasa Mungu alichofanya, akaamua aache wote ambao alikuwa anawatumia pale kijijini, akatafuta mtu ambaye yuko maili nyingi sana, akawa anatutunza. Sisi tuko shuleni, kwa sababu shule tumepelekwa na Mungu, lazima Mungu atulipie ada, lazima Mungu atulipie posho, lazima Mungu atulipie kila kitu, kwa sababu tunaenda kutumika kwa ajili ya ufalme wake. Na ndicho ambacho hata mfalme alifanya alipowaita wale wa vijana, akasema apewe posho ya mfalme. Lengo la mfalme wamtumikie mfalme. Na ndivyo hivyo, hamna mtu ambaye unaweza kumsomesha usio na faida nacho hiyo elimu yake. Kwa hiyo kama Mungu anakusomesha lazima akutunze pia. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo wakaingia roho za kutokumwamini Mungu. Bwana alikuwa ameshatoa ahadi kwa ajili ya watoto wake. Huyo mmoja Bwana alikuwa amesema, nikiwavusha hapa mpelekeni kwenye shule ya kujifunza muziki. Huyu mwingine mkimaliza mjengee nyumba. Tukaenda tukamwambia, wakati huo yuko vizuri na Bwana. Akasema basi Bwana atende. Alipoacha kumwamini Mungu, alipotuona sisi ni makapuku, ni watu wasiokuwa na maana, tumejeta, akaiungana na wasioamini, wakaanza kutushambulia. Bwana akasema, tokeni mji huu, nendeni mji fulani. Vile vingine vyote vimefutika. Ndio Mungu alivyo. Tukaja tukadi, Bwana tumeshatoka sasa, tuko vizuri, tufanyaje? Nami nitasahau watoto wake. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Wengi wanaenda vizuri, wanafika katikati wanazama kabisa, wanatumbukia. Galatia 3, Galatia 3:6, Biblia inasema hivi: kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Hebu sema mataifa yote. Hebu sema mataifa yote. Biblia haijasema walokole wote watabarikiwa. Mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani, wanaoamini, wanaomwamini Mungu katika Kristo Yesu, hao ndio wana wa Ibrahimu. Basi hao walio wa imani ubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwe haki mbele za Mungu katika sheria. Yaani utaratibu, unaambiwa wewe umeokoka, awalokole wakae hivyo. Kwanza hawakaagi hivyo.
Wewe umenyoaje? Walokole hawako hivyo. Mungu hakupendi. Wewe walokole hawako hivyo. Wewe umevaa jinsi? Hawako hivyo. Sheria, Biblia inasema hao wote wanaenda kwa utaratibu wa sheria wako kwenye laana. Hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria, kwa imani. Sijui kama mnanielewa watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwe haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na torati haikuja kwa imani, bali atendayo hayo ataishi kwa hayo. Hivi leo tukirudi kwenye torati, nani atapona?